Vipi?
Safi.
Kwema?
Ah, kwema bwana.
Ah, naona uko na mwanao.
Natoka kwenye duka la Mangi hapo kwenda kumchukulia mtoto maziwa ya Dar Fresh flavored milk.
Ale tiki tiki toto. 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 Tiki tiki. Toto.
Unapenda watoto?
Sana. Toto.
Hebu tulia. Si vipi? Hayo ni maziwa yanaitwa Dar Fresh Flavored Milk.
Yanapatikana wapi?
Mzigo umefika mpaka kitaani, maduka yote nchi nzima maziwa ya Dar Fresh yanapatikana mzee.
Ah, mimi najua yanapatikana huko uzunguni uzunguni.
Hata huko uzunguni pia yapo, katika kila supermarket unaweza kupata kwa discount kubwa. Hauna muda wa kujitetea toto, wapelekee watoto, wanunulie watoto, wafurahi maziwa ya Dar Fresh Flavored Milk mzee. Unapenda watoto eh? Uongo, we unapenda maziwa.
Wenjilia. Sio kwa watoto, hata watu wazima wanagonga.
Ndiyo, yanapatikana kwa ladha tatu tofauti: vanilla, chocolate na strawberry. Dar Fresh, your healthy choice.
Mjomba hana noma, yani ni jambo dogo tu ile, wala sio swala la mke wangu kupata pressure, kuona kwamba labda kutatokea tatizo. Tatizo linatokeaje wakati mjomba yupo? Haina shida hiyo, kuwa na amani.
Mume wangu, nisikilize. Kama kweli mjomba anaweza, kwa nini asianze na hii pete?
Ndio maana hana pressure. Ameanza na hiyo kinga, akija hapa anamaliza na pete. Wasiwasi wako ni wa nini? Hakuna noma hapo, Raula, kipenzi cha moyo wangu.
Unachukulia kiwepesi sana baba. Eh? Unachukulia kiwepesi, lakini jua sasa hivi hatuna kinga yoyote kwa sasa hivi hapa.
Kinga ni yeye mwenyewe mjomba, anatumika kama strawberry, anatumika kama ile banana, anatumika kama parachuti. Yani yeye ndo anasimama kama kinga. Hatuna pressure yoyote, yupo.
Ah, kwa hiyo mjomba yuko vizuri.
Hana tatizo la aina yoyote, yani sina wasiwasi naye. Sidhani kama hilo ni jambo.
Nye! Mbona kama mnanijadili?
Hatukujadili bwana. Unajua nyumbani kwangu huko sina sinkboard na ulikuwa umepumzika sebleni. Niko hapa na mke wangu tunapanga masuala ya uzazi wa mpango, kwamba tutumie njia gani kuweza kupata watoto ambao watakuwa katika mpangilio. Malengo ni kuzaa watoto watatu. Kwa hiyo tunafikiria tutumie kalenda, tutumie kinga hizi za strawberry, au tutumie chujio, au tutumie vijiti vya two speak.
Chujio.
Aha. Kumbe mnaongelea masuala ya familia, si ndio?
Familia.
Sasa ole wenu mngekuwa mnajadili mimi. Pangechimbika hapa leo.
Ah.
Hey.
Basi shughuli una mzee. Wewe, kwa mbali sana walimu wamepunguza ukali hao. Tasomana eh? Sawa, haina shida. Mjomba, umeanza kunywa pombe siku hizi?
Mimi? Don't follow me.
Hajajua hapo ni waganga na ukwani, sio wanabahatisha bahatisha tu. Alijasikia hapo linachofanya lina majini. Levi lile. Mwaka anarudi. Hatukusemi.
Ndugu yangu Kamgisha, mimi ndugu yako kuna kitu kinanitatiza sana kwenye familia. Imeonekana mimi siku hizi yani kwamba naonekana mjinga, mpumbavu, zamwamwa. Yani nadharaulika sana kwenye familia.
Mimi labda nikukate kauli. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Soro. Huyo jamaa anaishi Dubai huko.
Mm.
Kuna kauli moja aliniambiaga, akaniambia kwamba maisha ni kuchagua. Na kadiri wewe unavyojiweka ndio jamii itakavyokuchukulia.
Ukijitoa ufahamu, watu watakuchukulia vile vile kwa kutoa ufahamu. Lakini ukiwa ni mtu mstaarabu, unaongea vitu ambavyo unaona kwamba ni vya msingi, basi watu watakuchukulia hivyo hivyo. Kwa sasa wewe kwa jinsi ulivyojiweka, ndo maana familia inakudharau au watu wa nje wanakudharau. Kwa hiyo maisha ni
Kuchagua.
Ehe, ndo hivyo. Haya, endelea.
Sawa, yote umeongea, lakini yote kwa yote we mwenyewe unanidharau mimi. Kama unakumbuka msiba marehemu mama, kwenye kile kikao mimi nilitaka kuchangia hoja, wewe ukanikatisha kabisa, ukaniambia na wewe utachangia nini? Yaani ukaniona mimi sistahili kuchangia hoja kwenye ule msiba. Mwisho wa siku ndugu anakuja na unaniambia nenda kapokee ndugu stendi. Wewe wakunituma mimi, wewe kama mdogo wangu, wewe wakunituma mimi.
Basi hayo yashapitaga bana, na ni vitu ambavyo vishazungumzikaga vikaisha. Sasa unarudisha mambo ya zamani ya nini?
Lazima ujue mimi mkubwa wako, mimi ndo nastahili kukutuma wewe, wewe sio kunituma mimi.
Haya, nisamee bro.
Au kwa sababu wewe unacho.
Poa, mimi nitaondoka bwana.
Naomba unisikilize vizuri. Yote kwa yote haikuwa lengo yangu kuongea ile ambalo nilikuwa nimeanza nalo. Ila mimi kuna kitu kinanitatiza.
Kitu gani hicho?
Unajua anko wetu Samofi, unamjua vizuri. Mjomba Samofi ninayemjua mimi sio yule. Sijui umeelewa? Samofi mimi niliyemzoea mjomba wangu, mtaratibu, ni mtu mwenye busara, mpole. Yaani mjomba ni mtu wa kunyenyekea, anamheshimu mkubwa mdogo, mwenye nacho asiyekuwa nacho. Lakini mjomba huyu aliyekuja ambaye Samofi niliyemuona leo, hapana, sijamzoea kabisa, sio wa aina hiyo.
Ujue yani unavyozungumza hivyo, yani kuna picha ambayo mimi mwenyewe naiona ambayo sio, imekuwa ni tofauti sana. Umeelewa? Na tukizungumzia kwamba kubadilika, sawa, binadamu anabadilika, lakini sio kwa mabadiliko hayo ambayo amekuja nayo mjomba.
Ndio.
Na mambo aliyokuwa anayazungumza pale, anafoka, yani anatoa eti kauli kwamba wavua sio ni nini, yani vitu ambavyo vimekuwa tofauti. Lakini ila mimi nahisi kama hapa kuna kitu sio bure.
Ukiacha na kitu, mimi mwenyewe unajua kuna kitu nimekiangalia kikubwa. Unajua kile kidude alichokuwa akakivaa shemeji, ni jinsi gani wewe mwenyewe ulivyoona matatizo alikuwa ametukuta toka amekipata. At least unajua kuna baadhi ya maisha kidogo nimeona kidogo yanaenda vizuri eh? Lakini katokea tu kucommand kivue kitupe. Unavyoona wewe iko sawa kweli?
Hapo kweli, hapo nimekuelewa mzee.
Kusema ukweli ndugu yangu Kamgisha, yani mimi hata sielewi.
Ila nikwambie kitu kimoja, hapa kuna tatizo na ni lazima tulichunguze.
Basi mimi naamini labda hiyo tushikamane kama familia.
Mkono wa nini sasa?
Sasa si ina maana tunaonyesha kabisa mshikamano.
Zunguruko unavyozunguruka, lakini swala linalonisumbua ni hii pete. Ni pete, yani sina mchongo mwingine, ni hii pete.
Na sasa hiyo pete ili kuitoa kwake lazima tuichinjie. Tafute mnyama mwenye miguu miwili.
Mnyama mwenye miguu miwili ni mzee Kigogo peke yake wa Rioba.
Nani?
TID ndo mnyama peke yake nilomsikia toka nimezaliwa ana miguu miwili, lakini ni mnyama. Sasa yule serikali lazima itatutolea macho, umfuate pale kwao Kinondoni, uje huko umchinje kwa ajili ya hii pete. Serikali ina mkono mrefu mzee.
Raven.
Sasa wewe ana miguu minne chui huyo.
Ah, kwa maana hapo hata konde afai.
Ah, fai kwa sababu yule ni tembo na ana miguu mitano.
Okay, sawa, tutafute kuku.
Kuku. Hivi samahani, lakini mtaalamu, hakuna namna nyingine kwenye uganga zaidi ya kuku. Yani kiumbe ni kuku tu, samaki nie wala amtaki.
Hata ukienda kwenye mabanda ya chips kwamba unaona samaki ana trend sana kuliko kuku.
Kuku eh.
Basi ndio mnyama, hata majini pia wanapenda kuku.
Ah.
Majini wanapenda kuku.
Ah.
Kwa inatoka hii.
Inatoka tukitafutia tutamnunulia.
Samahani mjomba.
Ah, so mjomba, samani kwa wote, samani ya mjomba peke yake ya nini? Niambie mke wangu la Azizi.
Mume wangu kipenzi. Nilikuwa naomba ruksa. Nataka kuelekea kwa rafiki yangu Mese.
Haina shida, kikubwa kama chakula umeshapika kipo tayari, ni wewe wahi kurudi tu, usichelewe sana kwa sababu pana mgeni hapa, kuna maswala ya kupika usiku, ale kwa wakati.
Sawa mume wangu, haina shida, unanifahamu.
Basi haina shida hiyo.
Haya, kwaheri.
Ah, haya baby.
Asante. Haya, kwaheri.
Asante, I love you.
I love you too.
Ah.
Mjomba, baadaye kidogo.
Sawa.
Kusema kweli ili janamke nalipenda ndo roho yangu. Yaani fanyeni mnavyofanya, yule mjomba kanikaa hapa kwenye moyo.
Na labda nikwambie kitu mjomba. Huyu mwanamke unamwona mpole sana. Lakini hakuna upole yoyote hapa. Na light ya kwamba ungekuwa hujamuoa, ningekwambia usimuoe huyu.
Si ndo mambo ya Waswahili, ukitaka kuoa unakwambia uoe alfajiri kwa ajili ya mambo ya nyota, unadamka saa 11 kafa monga unaoa na bado maisha yako vile vile. Yaani vitu vingine mjomba, kwenye kuoa mambo ya nyota nyota achana nayo. Kama riziki ipo ipo tu. Sawa we mtibabu, lakini usiweke shiriki, kuna Mungu. Yaani usiweke sana mambo ya shirikina mjomba.
Mjomba, mimi naona mbali mjomba.
Ah, unaona mbali wapi bwana?
Hakuna mwanamke hapa.
Ah, pale mwanamke yupo bwana, acha bwana mjomba bwana.
Una watoto naye wangapi?
Ndo kwanza ndoa haina hata mwaka, huyo mtoto anampata kwa mfumo gani?
Okay, sawa. Lakini iko siku tutakuja kuniamini maneno yako. Utakuja kusadiki maneno yako.
Ah, mambo ya shiriki na shirikina tu hayo.
Sawa. Sasa mjomba, leo unajua mimi mpenzi wa kahawa na vijiwe vya kahawa, story story na wazee wenzangu, hujanipeleka bado.
Ah, kahawa saa 7 mchana ugali tayari. Ukanywe kahawa saa hizi mjomba. Basi bora usubirie jioni. Saa hizi ni muda wa chakula. Labda uniambie twende ndani ukale.
Mjomba, nipeleke kwenye kahawa, ila nakwambia ukweli. Huyu mwanamke ana shida kubwa sana. Ana shida kubwa sana mjomba.
Ah, mjomba. Sio kesi, twende kwenye kahawa. Twende.
Sawa.
Twende. Beba stori yako hiyo. Mjomba, wewe uganga unao na umbea unao pia.
Naam.
Yaani rafiki yangu, yaani haya mambo yanayotokea, yaani maisha yenu ni kama movie. Nikimtazama Mkojani kama movie, nikimtazama Kamgisha maisha yake kama movie, na kuja sasa nikimtazama Kijiko naye kama movie. Haya yote ya yote sasa, mpaka mimi sasa mmeniingiza kwenye hiyo movie. Haya, nakuja kufunika kombe sasa. Huyo mjomba wake Mkojani, si ndo Samofi? Lile ni jipu.
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Unajua mimi mpaka kuna muda yaani ya maisha siyaelewi, yaani nachoka nahisi. Yaani kuna muda nahisi sipo kwenye ulimwengu huu wa kawaida eh. Nakwambia tena Mese. Yaani kuna muda si
Laula, Kacha iko wapi?
Mese, huyo mjomba unayemuongelea hapo
Amekwambiaje au amesemaje kuhusu hicho?
ameniambia ni uchafu tu.
Acha ujinga Laula, acha upumbavu. Kacha wewe ndio maisha yako, eh? Huyo mjomba kakwambia wewe tu ni uchafu huo. Wewe anajua umepitia mangapi kuhusu hicho?
Kama mbali sana.
Ah, mjomba, yani wewe last born unakutesa.
Hapana.
Safari ya kutoka hapo nyumbani na hapa tukodishe pikipiki.
Sorry, mjomba. Samahani. Nimesahau simu yangu nyumbani.
Ah, sasa sikia. Umeona ibaraza hii? Umeona pale kwenye ibaraza nyumba hapo hii? Pale pana mti wa Asumani Rungi, kakae pale, ukifika tu pale weka, usiongee chochote, utakuta wazee wazee pale ndo panapouzwa kahawa. Ngoja nikakuchukulie mara moja.
Anko, subiri kwanza. Wewe niachie mimi nikafuata simu yangu.
Sasa ukafuata simu yako mjomba, nitume.
Hujui nilipoiweka anko.
Kwani pale nyumbani kwangu pana ukubwa gani mpaka nisiingie kwenye begi lako nikakuletea?
Anko, sijajua mimi nimeweka labda kwenye begi au nimeweka pale nje. Acha mimi nikienda pale nyumbani akili yangu itaroli nitaipata.
Ah, ndo maana nasema kanisubirie pale nikakutafutie.
Bwana, acha bwana.
Ah, kwa hiyo unaenda wapi mjomba?
Acha mimi nifuate.
Ah, sasa subiri mimi niende, wewe si shida si kahawa, nenda kanywa kahawa pale.
Wewe unanipenda sana wewe dadangu.
Ah, wewe shida last born na kuhendo hendo ukawe kulia. Yaani wewe kuzaliwa mtoto wa mwisho, anko naona kizunguzungu mzee.
Nyumbani?
Ah, nyumbani ni huko.
Ah, sawa.
Ni huko.
Asi yangu tulia. Nisubiri hapa hapa.
Okay.
Sasa sikiza nikwambie, hatuna muda wa kupoteza tena. Sasa hivi twende tukaifuate hiyo kacha.
Ata.